Moja kati ya vitu ambavyo tumebahatika katika miaka hii ya sasa, karne hizi, ni kupata miaka 80. Biblia inatuonyesha kwamba kabla ya mwanadamu kutenda dhambi, kipindi cha Adam angetakiwa kae miaka yote, kwa maana kae milele, lakini baadaye kadri tunavyozidi kutenda dhambi, kuna walioishi miaka 200, kuna walioishi miaka 300, kuna wengine wakashuka kashuka mpaka sasa hivi tumefikisha miaka 80. Biblia inatuwekea wazi kabisa kwamba ukivuka 80 ukaenda zaidi ni neema ya Mungu. Lakini katika hii miaka ambayo tunapewa duniani, moja kati ya agizo kubwa kabisa kuachana na yote, tumeambiwa kwamba tuende tukaihubiri Injili. Hicho ndicho ambacho Mungu alituumba kwacho, tumwabudu, na baada ya Yesu kuja basi tuweze kuwakomboa watu wengi watoke kwenye hizo dhambi zilizofanya hata tukapunguza hiyo miaka yote, basi na kuja kwake kuweza kuwa watu wanaomwamini Kristo na wanaoishi kama Wakristo. Lakini kitu ambacho kinatokea sasa ni kwamba watu wengi hatupendi kumtumikia Mungu. Lakini ukiangalia katika Biblia, Mhubiri 12 mstari wa kwanza kinasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijaharibika miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Jambo hili limekuwa ni ngumu sana kwa watu wengi sana kuweza kumtumikia Mungu wangali na nguvu. Akisema ukumbuke muumba wako siku za ujana wako, ni kwamba kipindi ambacho una nguvu, kipindi ambacho hata akili yako inaweza kuwa na mashiko, maamuzi unayoyafanya unayafanya kwa nguvu, kwa akili ikiwa fresh, kwa sababu huumwi, hauna shida yoyote, unasikia vizuri, unaongea vizuri. Hapo ndipo ambapo Biblia inasema umkumbuke Mungu katika kipindi hiki ambacho una uwezo wa kufanya vyote vizuri. Watu wengi wanapenda baadhi ya watu nimeona wanamtumikia Mungu baada ya kustaafu. Eti mtu anamaliza kazi, kashachapa kazi mpaka miaka 60, hapo anakwambia sasa hivi nasikia wito. No, usikie wito bro. Wote unachosikia ni kwamba sasa kazi huna na unataka kujaribu kutafuta kitu kingine cha kufanya, which is okay, lakini ni vyema sana, au anakuwa anafanya vyema sana yule ambaye anaamua kumtumikia Mungu kabla hajamaliza yale mambo mengine ya dunia au hajamaliza kazi. Yani ni mapema, yuko fresh. Vijana wanaoanza kumtumikia Mungu ni jambo jema sana kuanza ukiwa kijana, kama ni kuimba, kama ni kuigiza kwa ajili ya Bwana, kama ni kuandika vitabu, kama ni kuhubiri, kama ni kufanya chochote kile ambacho kinahusiana na kuvuta watu kwa Kristo, it's better kufanya mapema sana. Usingojee wakati una shida, usingojee wakati una magonjwa ndio unasema nataka kuhubiri. Hapana. Usingojee wakati ambapo umekosa kazi, umefukuzwa kazi ndio unaingia kuwa mwinjilisti. Hapana. Wakati huo huo una kazi yako nzuri, una drive gari yako nzuri, una nyumba zako kadhaa, shika Biblia, ingia barabarani, hubiria watu, washa Facebook Live, hubiria watu, nenda huku, nenda huko, imba. Hapo Mungu ataona kwamba kiukweli unampenda yeye na sio kwa sababu ya changamoto za maisha ndio zimekufanya wewe ufanye hicho ambacho unakifanya. So encouragement yangu kwako ni kwamba mkumbuke Mungu wako mapema. Fanya huduma mapema ili kipindi ambapo umezeeka utakuwa na kama kina wazee Bill Graham, watu wanaosema kwamba kweli tulimtumikia Mungu vizuri na wanakufa kifo chema, kina Moses Kulola kutoka Tanzania, wazee ambao walichapa injili wakiwa vijana mpaka wamezeekea kwenye injili. Hapo wakifa hata unakufa vizuri, unakuwa umeokoa watu wengi na umeokoa nafsi za watu wengi, na at the end of the day utakuwa umefanya kitu kizuri kabisa. Kumbuka tu kwamba hata Biblia inakwambia kwamba wanafunzi walimuuliza Yesu, wakamwambia tumekuja kwako. Kumbuka wanafunzi na wenyewe walikuwa ni vijana. Tumekuja kwako, tutapata nini? Na ndicho ambacho naamini hata wewe unaweza kujiuliza, okay fine, umeniambia nifanye kazi hii mapema, ni muamini Mungu, nimtumikie, niweze kuhubiri kwa namna yoyote, kwa kuimba, kwa kuhubiri, kwa kuandika vitabu, nitapata nini? Biblia inasema duniani mara 100, mbinguni uzima milele. Kama umeacha fedha, kama umeacha biashara, au ukatenga muda fulani kwa ajili ya injili, utapata duniani mara 100 na mbinguni uzima milele. Hakuna kazi ambayo unakuwa assured that much kama kazi ya Mungu. So kaa tayari, jipange, fanya huduma kwa ajili ya Bwana na Mungu atakukumbuka, hatakuacha. Utapata duniani mara 100 na wapi? Mbinguni utakuwa na uhakika kwenda na kuwa na uzima milele. Ingia kazini, uchape kazi na umhubiri Mungu wako. Barikiwa.